Changamoto bado zipo ndugu zangu wanaharakati wenzangu wa haki za binadamu. Changamoto kubwa tumeona jinsi ambavyo haki za watoto zinavunjwa, haki zao za kijinsia. Mmeona ukatili, ulawiti umekuwa mkubwa, ulawiti mashuleni. Juzi tu mwalimu kamlawiti mtoto, mmeona kwenye mitandao. Kwa ulawiti umeongezeka sana kwa watoto. Kuna masuala yanapenyezwa ambayo sio ya imani yetu, sio masuala ya kitamaduni yanapenyezwa. Ukatili wa kijinsia umeongezeka sana kwa dhidi ya wanawake, lakini pia na kuripoti kumeongezeka. Kwa hiyo kuna kubalance kati ya ripoti zimekuwa nyingi, lakini pia na matukio nayo yameongezeka sana ya ukatili wa kijinsia. Lakini kuna swala la kulikuwa kuna matatizo kwenye haki ya kijamii, haki za kiuchumi, haki ya maji. Maji yalikuwa ni changamoto kwa mwaka jana sana. Haki ya umeme ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni shida kubwa sana. Na nadhani pia kwa sababu pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa mvua. Umeme wetu unategemea mvua, maji yanategemea mvua. Kwa hiyo hatuna vyanzo vya kwenda kuchimba chini. Kwa hiyo matokeo yake tumekuwa na changamoto kubwa sana. Nimeambiwa Dodoma kwa mfano, Dodoma inasemekana ni mji mkame, lakini Dodoma kuna maji mengi sana chini. Lakini hatuna teknolojia ya kuyatoa hayo maji kuweza kutumia. Kuna miamba ina maji mazuri sana Dodoma, mengi sana. Kwa hiyo nadhani ni miundombinu takiwa kuendelea kufanya uchechemuzi, wanaotakiwa kufanya hiyo mipango waifanye tuweze kupata maji kwa Tanzania katika mikoa yote, sio Dodoma peke yake. Lakini changamoto nyingine, kumeendelea kuwa na hiyo human trafficking imeendelea kuwepo. Kuna matukio mengi ya human trafficking na ambayo yanakiuka sana haki za binadamu, hasa haki za vijana. Kumekuwa na tatizo la ukosefu wa ajira umeendelea kuwepo. Imekuwa changamoto kubwa. Serikali imeweka ile asilimia 4 4 2, asilimia 10 ya mapato ya halmashauri, asilimia 4 kwa wanapata mikopo wanawake, asilimia 4 vijana, asilimia 4, asilimia 2 watu wenye ulemavu. Changamoto imekuwa kubwa, wanapewa wanaostahili, wasiostahili na wanaostahili hawapewi. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto kwamba hata wanaopewa pia urudishaji umekuwa changamoto. Juzi tulikuwa Bagamoyo siku ya mwanamke, ambapo halmashauri ya Bagamoyo wanalalamika kwamba mikopo karibia zaidi ya asilimia 60 haijarudi waliopewa watu. Lakini inawezekana pia ni kiwango kidogo watu wanapewa. Wanapewa kidogo sana, tunapewa milioni 4 mgawane watu 10 sijui. Kwa hiyo ukigawana watu 10 milioni 4 inakuwa changamoto sana sana kuigawanya mtu kwenye biashara ambayo inazalisha kweli. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ni za haki za kiuchumi.